Leo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tumekutana hapa kwa ajili ya kikao maalum chenye ajenda maalum, kikao cha ushauri wa wilaya, lakini chenye lengo la kuangalia bajeti yetu, ambapo bajeti zetu zinazotengenezwa ushauri unatoka kwetu, kwa sababu serikali tuliyokuwa nayo inaongoza watu na ni wajibu wake kusikiliza maoni na matarajio ya watu katika bajeti hiyo. Tumekutana hapa, tunataraji tutakuwa na michango mizuri yenye kujenga, yenye kushauri, yenye kukosoa kwa staha, ili mradi tujenge manispaa yetu ya Morogoro. Niwakaribishe sana wajumbe kwa kufika, tena mmefika kwa muda. Ni wazi kwamba mko tayari kwa ajili ya maendeleo ya manispaa yetu ya Morogoro. Wilaya yetu ina amani ni kwa sababu sisi na nyinyi tunashirikiana. Kikao chetu kimejadili mambo mengi sana leo. Chama pia kiliagiza katika ziara zake tukutane na watu wa SGR kwa sababu yanapotokea mafuriko juu ya tuta kubwa lile lililoinuliwa Lukome Kionda inaangamia. Jitihada hizo zimefanyika. Kesho watu wa SGR wanatua hapa Morogoro na watakutana na taasisi zote, injinia wa manispaa, TARURA, TANROADS, kuhakikisha tunatumia kila aina ya kuwanusuru wananchi wetu katika maeneo haya. Lakini jambo la baba yangu Askofu Mabeyo amezungumzia miundombinu kwa ujumla, manispaa Morogoro tuna changamoto mbili. Mafuriko yaliyotukumba mwaka jana hayana mfano wake. Dr. Samia Suluhu Hassan tayari amesikia kilio cha watu wa Morogoro. Bajeti za mwaka huu zimeendelea kupangwa kwa ajili ya miundombinu yetu na ametupatia kilomita 100 kwa ajili ya mji wetu ama manispaa yetu ya Morogoro kwa ajili ya kurekebisha miundombinu iliyoharibika. Mwezi wa pili huu unaoanza kesho tutapeana ratiba ya kuanza ukarabati kwa ajili ya hizo kilomita 100. Kama manispaa, kama jiji tarajiwa, hatuwezi kuendelea kama hatukusanyi, na ndio maana pale Msamvu tunafunga mfumo kama uliopo pale Magufuli bus terminal pale Dar es Salaam Mbezi, ndio tunaofunga pale Msamvu. Nia na madhumuni ni kudhibiti mapato na mapato yanayopatikana yanufaishe watu wa Morogoro kwenye sekta mbalimbali ya elimu, sekta ya afya, sekta za mabarabara na sekta nyingi ambazo zitakuwa zinahitajika. Kwa serikali yenu sikivu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake tunaendelea kuifanya kazi hiyo tukipata maelezo na ushauri kutoka kwenu na maelekezo kutoka kwenye chama, kwa sababu hakuna mashaka kwamba ilani inayotekelezwa sasa ni ya Chama cha Mapinduzi ambayo wananchi waliiamini 2020 2025.
Hebu watumishi na wataalamu, badilisheni future, tubadilishe mji wetu. Hakuna mji uliopendeza kwa nyumba tu zile za mji mpya au kule Mafisa au mji mpya. Hakuna mji wa namna hiyo. Mji unapendeza kwa sanaa ya ujenzi wa magorofa.
Kwanza nianze kuwashukuru wajumbe wote tuliofika kwenye kikao hiki na kutoa ushauri wenu. Niwashukuru sana na niseme ushauri wenu utazingatiwa kwa sababu bajeti hii ndivyo mwanzo inaanza leo. Kwa hiyo kutokana na ushauri wenu tutaendelea kuibadilisha mpaka hapo mwisho tutakapokuwa tumepata kitu kamili. Kwa hiyo niwashukuru sana wote mliotoa ushauri na niwapongeze kwa kufika kwenu, maana tungeweza kualikwa na msifike, na haya mawazo yenu mazuri ambayo tumeyapata tusingeyapata.
Katika sekta ya usafirishaji, upande wa stendi zilizopo hapa, tuna stendi kubwa ya Msamvu, tuna stendi za wilayani mbili, stendi ya Mafiga pamoja na stendi ya Kaloleni, lakini pia tuna stendi za ndani ambazo ni za kupakilia na kushusha abiria kwa watu wa daladala. Changamoto iko kwenye maeneo ya stendi za wilayani ambako tunakabiliana na utayari mdogo wa Watu wa huduma wasafirishaji kutumia hizi facility. Kwa mfano, kwa upande wa stendi ya Mafiga, magari yanayoenda kuelekea Kilosa, Gairo, Dodoma na wapi, mara nyingi waga yanapakizia abiria kule juu Msamvu mbele mwelekeo karibu na Kionda, na hii imekuwa ikiathiri sana mapato ya stendi ya Mafiga. Wakati ambayo tumeanza kuitekeleza sasa hivi tuna rekodi magari yote ambayo yamesajiliwa route za kwenda maeneo kama Ifakara, Kilosa ambayo yanatakiwa yasafiri kutokea pale Mafiga. Kisha kubaliana na LATRA, tuna rekodi wale wanaotumia, alafu tunapeleka ripoti ya miezi mitatu kwa LATRA ili mtoa huduma yoyote ambaye ana basi na ana road service license ya kuanzia safari stendi ya Mafiga, basi LATRA watamchukulia hatua. Na niwaambie hatua zitakazochukuliwa ni pamoja na kunyimwa kabisa, sio kubadilishiwa, kunyimwa kabisa road service license. Nitumie kikao hichi kuwataka wadau muwaambie wasafirishaji ambao wanamiliki yale mabasi wahakikishe mabasi yao yanaanzia safari kutoka stendi ya Mafiga.